Matemanga oye! Hamjambo.
Ukiachilia mbali kusimamishwa mara kadhaa vijijini wakati akiwa njiani kuelekea Tunduru mjini ambako wananchi wa Tunduru wamemtwisha kilio cha ukosefu wa maji, Rais Jakaya Kikwete amefungua nyumba za waganga mbili zilizopo katika kituo cha afya cha Matemanga, zikiwa zinawakilisha nyumba nyingine 38 zilizojengwa katika mkoa mzima wa Ruvuma kwa ufadhili wa mfuko wa Benjamin Mkapa ambao pia unafadhiliwa na mfuko wa Global Fund kwa gharama ya takriban shilingi milioni 67 kwa kila nyumba moja.
Nyumba hizi zina vyumba vitatu, lina sebule, lina tanki la maji la lita 5,000 na sehemu ya kuvunia maji ya mvua, na zimejengwa katika vituo 20 vya tiba katika mkoa wa Ruvuma.
Jumla ya nyumba za namna hii zitajengwa 480 kwa nchi nzima katika halmashauri 48, na hivi tunavyozungumza tayari nyumba 310 zikiwemo 140 ambazo zimekamilika, 170 ziko katika hatua mbalimbali.
Na tunataka kuthibitishia kwamba tutahakikisha kwamba majengo haya yanabaki katika hali nzuri ya usafi. Mheshimiwa Rais, wewe niachie hawa watu wa halmashauri, nitashughulika nao.
Akiwa hapa Tunduru, Rais Kikwete amempongeza Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa kwa juhudi zake za kukabiliana na changamoto ya uhaba wa nyumba za waganga, hali iliyosababisha waganga kutopenda kufanya kazi vijijini.
Lakini natoa pongezi maalum kwa mzee wetu Benjamin Mkapa, rais mstaafu, kwa kuamua kutumia muda wake wa kustaafu ambao angeweza kuutumia pale Lupaso pale anapumzika, lakini ameamua autumie muda wake ule kuendelea kuwahudumia Watanzania, na anawahudumia Watanzania katika mapambano dhidi ya maradhi, na kupitia mfuko wake amezungumza na wenzetu wa Global Fund, tumeweza kupata hizo fedha zinazojenga nyumba 480.
Nyakati za jioni, Rais Kikwete baada ya mapokezi ya maelfu ya wakazi wa mji wa Tunduru amezindua ujenzi wa barabara za Tunduru Matemanga, Tunduru Mangaka hadi Mtambaswala, ambapo waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli anasema wizara yake itahakikisha miradi hiyo inatekelezwa vizuri na kwa ubora unaotakiwa, huku balozi mdogo wa Japan hapa nchini ambaye nchi yake na Benki ya Afrika ADB zimefadhili ujenzi huo, Bwana Kazi Nzuri, ameelezea kufurahishwa kwake na mahusiano kati ya Japan na Tanzania katika kuimarisha miundombinu.
Kweli wananchi wa Tunduru na maeneo haya siku nyingi walijiona kama wamesahaulika, walijiona kama wamewekwa pembeni, lakini ni ukweli Mheshimiwa, kawia ufike, wewe ndio umekuwa mkombozi wao. Yale yaliyoshindikana katika miaka yote tangu dunia iumbwe, leo wewe umekuja kuyatimiliza.
Hii ni sehemu ya mradi ya kuendeleza sekta ya barabara awamu ya pili wenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 124.
Kwenu kwanza kwa wizara, na ushukuru mmelizungumza, wasimamieni vizuri makandarasi, anayezembea aondolewe ili tupate kile tunachokikusudia. Anayefanya kazi chini ya kiwango abanwe kufikia kiwango kinachotarajiwa. Tusipokee barabara ya kiwango cha chini alafu baada ya muda mfupi ikawa. Wananchi, katika hatua hii ya ujenzi, ombi langu kwenu, tuwasaidie makandarasi.
Gerson Msigwa, TBC, Tunduru.